Sote tunavyojua ni kwamba Harmonize yupo kwenye wakati mgumu sana baada ya kuachana mpenzi wake Poshy Queen. Amekuwa akiposti vitu vya kwamba yupo heartbroken kwenye mitandao yake, ila posti za leo zinazungumzia mengi kuhusu anavyojihisi. Huenda anajihisi vibaya na kuwa heartbroken, lazima reaction za mashabiki wake zinashangaza. Mashabiki wanasema ndo ule muda sasa wa Harmonize kutoa hit songs kwa mara nyingine. Turudishe kumbukumbu nyuma kidogo, alipokuwa ameachana na Kajala alitikisa industry sana na Afrika kiujumla kwa hit yake ya Single Again, na siyo moja pekee, zipo hit nyingi alizotoa wakati ameachana na mpenzi wake yoyote yule. Anaitwa Harmonize, mzee wa mishedede. Mwenyewe anasema kama wewe ni mwanamke ama wewe ni demu na huna nyash, wewe ni adui wake wa kwanza, sio adui wake nambari moja kabisa. Kwenye Insta story yake hapa kuna vitu amepost ambavyo vinaonyesha kwamba ana fight depression kwa kulewa ama vitu vingine vile, kwa sababu ukiangalia hata story yake ya kwanza ni amempost Cardi B, Cardi B akisema kwamba yeye hatawahi kunywa tena, amesema amequit kukunywa, amequit pombe. Akafuatia na kwamba anasema kuwa anachukia kulewa, na nyingine anasema kwamba music speaks what you feel inside, only my music. Alafu kuna hii nyingine ambayo imeshangaza sana ni kwamba amepost nyimbo ya Juma Nature Staki Demu. Na hii nyingine anasema kwamba nini kinaendelea, naamka naona Hennessy nusu chupa. Yaani kumaanisha jamaa alikunywa hadi akajisahau, anaamka asubuhi anapata ni mahangover tu. Kuna video pale amepost akasema kwamba kumbe Hennessy nayo inaletaga Uswahili sometimes, akisafisha swimming pool yake kwenye ile nyumba yake pale. Na nyingine anasema ni kwamba kama mnavyonijua kwenye kipindi hiki, peni yangu huwa inakuaga na moto sana, msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya mziki wetu wa taifa kwa ujumla. Recorded 3 songs one night, pacha wangu akamtag pale Sam Cha Upole na post soon, anijua nikishalewa kama hii ya official Nandy Bombo Clat. Kwa hivyo anasema huu mwamba amerekodi nyimbo 3 ndani ya usiku mmoja, moja akiwa na Nandy, nyingine akiwa na Sam Cha Upole. Anasema kwamba wakati wote kuanzia sasa jamaa anaangusha ngoma.